Mwalimu Frank Sanane kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino, kampasi kuu ya Mwanza. Tuko katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025. Tunawakaribisha wananchi mbalimbali, wazazi, walezi katika maonyesho ya Nane Nane hapa Dodoma Nzuguni. Tuko hapa tunafanya udahili katika fani mbalimbali. Moja ya ngazi tunazozifanyia udahili ni certificate, diploma, degree zinazopatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino. Katika ngazi ya certificate, mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4 na mwenye D walau kuanzia 4 anaruhusiwa kujiunga, na kozi hii inachukua mwaka mmoja tu pekee. Katika ngazi ya diploma kama zinavyoonekana katika ubao wetu hapa, ni mwanafunzi aliyemaliza certificate na yule mwanafunzi ambaye amemaliza kidato cha sita ambaye hakupata D mbili ambazo zinamruhusu kuendelea katika ngazi ya degree. Yaani ukiwa na D moja tunakuruhusu kuja kufanya udahili ili uweze kujiunga na diploma. Kozi ya diploma katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kinachukua miaka 2 tu pekee. Lakini pia tuna degree program mbalimbali na dirisha lake liko wazi zinazopatikana katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino cha Tanzania. Tunawakaribisha tuweze kufanya udahili. Madirisha yote yako wazi. Kwa nini usome SAUT? SAUT ni chuo kikuu kama vilivyo vyuo vikuu vingine, lakini kina upekee wake. Upekee wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino, tunawasisitiza wazazi ni kwamba mwanao atakapokuja ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino atalelewa kiroho na kimwili, sio kusoma tu. Chuo pia kimewekeza katika kuwafundisha wanafunzi maadili, ambapo mwanafunzi kila aliye ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino lazima asome maadili, kwa sababu tunaona katika karne ya sasa hivi kuna mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo maadili ni priority au ni kauli mbiu ya chuo chetu. Mwanafunzi yoyote anayeingia ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu lazima ajengwe kiroho na kimwili. Lakini pia atapata fursa ya kujifunza somo jingine ambalo linaitwa critical thinking. Yaani critical thinking ambalo linamsaidia kuwa na fikira tunduizi, kuweza kupambanua, kuweza kupata mbinu mbalimbali za kuweza kujiajiri, kuwa self dependent bila kutegemea watu wengine. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu. Ni chuo kikuu, lakini ndani yake utapata faida ya vitu mbalimbali ambapo utajiunga na chuo chetu. Lakini pia watu wengine wanachanganya, wanadhania kwamba kikiitwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kwamba tuna dahili wa Kristo tu. Hapana. Chuo chetu kinachukua Wakristo, Waislamu na wasiokuwa na dini, kinawapokea wote. Lakini pia ndani ya chuo kikuu tunatoa fursa kwa madhehebu yote kuweza kusali. Ukija ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino utaona ni jambo la kushangaza. Ndani ya chuo chetu kimetoa nafasi kwa madhehebu yote kuweza kusali. Ndio maana utakuta kuna kanisa la Wasabato, kuna madhehebu mengine yamepewa sehemu za kusali, lakini pia unakuta na Wakatoliki pia wana makanisa yao. Lakini kwa namna ya pekee ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino kuna msikiti ndani ya chuo. Uone Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania ambavyo linathamini mahusiano ya dini mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana muweze kujiunga na chuo chetu. Ni chuo ambacho kitamsaidia mwanao kukua kiroho na kimwili. Karibuni sana, tulijenge jiji la Mungu.